Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu vipindi vya Neema na Kweli vinakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, vikiwa na lengo ama kusudi la kukamilisha na kujenga imani yako wewe ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, kukupatia maarifa yatakayokusababisha ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia tu kwamba ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utafikiri vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Nashukuru kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakishiriki kufanya maombi pamoja nasi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, lakini pamoja na kutuombea sisi tunaoandaa. Na wiki hii yote tumekuwa tukisimamia Wakolosai 4:12. Tunamalizia na kesho tunapoanza wiki nyingine basi tutatoa ombi nyingine. Niseme tu kwamba asante pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine ili kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio, kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube pamoja na podcast. Kazi yenu ni njema, hakika tunauona mkono wa Bwana, na asante pia kwa ajili ya uaminifu wenu. Wiki yote hii tumekuwa tukitembea na somo letu linasema BARAKA YA ABRAHAM NA MAISHA YA MKRISTO, lakini tulikuwa tunaangalia zaidi kwenye eneo la fungu la kumi. Kwa hiyo tumegusagusa mambo kadhaa, na leo nataka tumalizie kuangalia kidogo. Kumbuka siku ya Jumapili huwa ni siku yetu ya matoleo, na niseme tunamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wakijitahidi kutoa shukrani. Labda nitaongea siku nyingine kwenye ile eneo hapo, kwa sababu ya, kwa maana ya utamaduni. Lakini nataka niendelee. Nataka tuzungumze, kuna swali moja sikuwa nimelijibu kuhusiana na fungu la kumi. Maswali mawili actually. Swali la kwanza ilikuwa ni wapi ni sehemu sahihi ya kutoa zaka, na ikiwa kama kwenye kanisa la Torati nifanyeje? Hiyo nitaiachia hapo, nitairudia baadaye. Lakini pia swali lingine ilikuwa ni kwamba vipi kama mimi nimepata mshahara, kwa mfano kuna ndugu alikuwa anasema na shilingi 700,000, alafu anakatwa shilingi hela zote anabakiwa na 140,000. Je, fungu la kumi anatoaje? Na mwingine akauliza kwamba labda chukulia napata shilingi 700,000 alafu hela ninayokatwa nakatwa, hela ninayobakiwa nayo ni shilingi 50,000 tu. Na kwa maana hata hii 50,000 haitoshi hilo fungu la kumi, nafanyaje? Kwamba hela niliyobakiwa nayo ni kidogo mno kiasi kwamba hata ningetaka kutoa fungu la kumi haitoshi. Sio tu kwamba haitoshi kunitunza mimi, lakini pia haitoshi fungu la kumi. Hapa ndipo napotakiwa kufanya maamuzi ya imani yaliyo hatari. Maamuzi ya imani yaliyo nini? Hatari. Kumbuka tunapotoa ni kwa sababu Mungu anataka moyo wako. Bwana Yesu anasema katika Mathayo 6:21, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki. Nilikwambia kwenye kutoa tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu, kwa sababu tunamheshimu Mungu, na tunapotoa tunatoa kwa imani, alafu tunatoa kwa moyo wa hiari, alafu lakini kwa moyo uliochangamka na uliojaa furaha. Huwezi ukaniambia unampenda Mungu alafu kwenye matoleo yako haionekani. Maana yake Bwana Yesu anasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Tunapenda, huwa tunapenda kwa moyo, hatupendi kwa akili. Kwa hiyo huwezi ukanishawishi mimi ukaniambia unampenda Mungu alafu moja hautengi muda wa kutosha wa kukaa na Mungu, alafu mbili kwenye matoleo yako, kwenye uchumi wako na fedha hana kipaumbele. Huwezi, unajidanganya. Mtu yeyote anayempenda Mungu utaona uthibitisho katika muda wake na utaona uthibitisho katika uchumi wake. Utaona kabisa Mungu ana kipaumbele, Mungu anapata muda wa kutosha. Kwa hiyo Mungu anataka moyo wako ili akutendee mambo makuu. Kinachozuia watu wengi wasimpe Mungu mioyo yao, na haswa katika eneo la fedha na uchumi, ni hofu, sio kitu kingine.
Na nikakwambia watu wengi wameingia kwenye madeni kwa sababu ya hofu au tamaa. Na nikakwambia hofu na tamaa havitoki kwa Mungu, vinatoka kwa Ibilisi. Na ili uweze kutoka katika hofu na uweze kutoka katika tamaa, ni wajibu wako wewe kumkaribisha Mungu katika moyo wako. Kwa hiyo kinachosimama sasa hivi katikati ya wewe na msaada wa Mungu ni hofu. Si tamaa ndio ilikuanzisha ikakupeleka chaka, alafu baadaye sasa hivi umeingia kwenye mtego, uko kwenye madeni, na kwa maana hiyo uko kwenye hofu, na hata hela ulionayo haitoshi na haujui utatokaje. Kwa hiyo mimi nataka nikusaidie kitu. Lazima ujifunze kuvunja hofu. Sasa nitazungumza habari ya hiyo, habari ya historia ya mtu ambaye kipato chake hakitoshi hata kutoa fungu la 10 kwa sababu ameshavuruga. Lakini pia nitazungumza na jambo moja nitaliingiza hapo, alafu utaweza kuona. Kwa moja kwa moja twende tukaangalie, je, tunaye mtu katika Biblia ambaye ana situation inafanania hivyo? Situation ambayo alichonacho hakitoshi. Na kwa maana hata ukimwambia kama amtolee Mungu ni kama unamuonea vile. Je, tuna mtu namna hiyo? Na kama tunaye, Mungu anamfikiriaje huyo mtu? Na Mungu anachukua hatua gani ya kumsaidia na kumtoa huyo mtu? Tuende moja kwa moja kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 17, tuanze mstari wa 8. Kumbuka hapa unapoanza mstari wa kwanza, njaa imeingia katika taifa la Israeli. Kwa hiyo kuna njaa kali kweli kweli. Elia amekwenda akakaa kwenye chemchemi, akawa analetewa chakula na kunguru usiku na mchana, ama asubuhi na jioni. Na baada ya muda ile chemchemi ikakauka maji. Baada ya kukauka maji, sasa mstari wa 8, Wafalme wa Kwanza 17:8. Hasa neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Can you imagine? Mungu hamtumi Elia kwa mtu ambaye ni tajiri, anamtuma Elia kwa mwanamke ambaye ni mjane. Alafu anasema nimemwagiza yule mwanamke mjane akulishe. Kama vile ambavyo aliagiza kunguru amlishe Elia, this time ameamua kumtuma kwa mwanamke mjane ili mwanamke mjane aweze kumtunza Elia. 10. Anasema basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda yule mwanamke kuleta, Elia akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema yule mwanamke, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Kwa hiyo unaweza kuona ni picha ya mtu ambaye amekita kwamba sasa ana 700,000 imekatwa yote, anabakiwa na shilingi 50,000 tu. Kwa hiyo afanyeje? Kwa hiyo ni exactly kama huyu mama, kwamba huyu mama anasema kilichobakia ndo cha mwisho, nikishakula hichi kinachobakia kinachofuatia ni kufa. Sasa sikia jibu la Elia. Elia akamwambia, usiogope. Na nimekuambia kinachozuia watu kumruhusu Mungu kuingia katika uchumi wao nini? Hofu. Kwa hiyo anasema Elia akamwambia usiogope. Kwa hiyo kinachokuzuia wewe kutoa moyo wako kwa Mungu, hazina ya mtu ilipo ndipo na nini na moyo wake ulipo. Kinachokuzuia wewe kutoa nini? Hofu. Kinachokuzuia wewe kumwalika Mungu katika uchumi wako nini? Hofu. Unasema nini? Haitoshi, itatoshaje, itatoka wapi, itakuwa vipi? Sasa sikiliza umama. Elia akamwambia usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini yani nenda kapike, lakini ukishapika lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa hiyo nipe mimi kwanza mtumishi wa Bwana, alafu baadaye ndo umpe mwanao. Sasa kumbuka kilichokuwa kimebakia ni kwa ajili ya huyu mama na mtoto, na kilikuwa ni cha mwisho, tena ni kidogo. Hili libaba linakuja linasema kipaumbele mimi kwanza. Yaani hajali hata mjane wala hajali hata huyo mtoto mdogo. Na kwa kisha ingekuwa ni Marekani hapo angeshaandamana na mabango. Sasa sikia 14. Anasema, okay, ngoja nirudie tena kidogo 13. Elia akamwambia usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. 14. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka wala ile chupa ya mafuta haitaisha hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Come on. Kwa hiyo mama anaambiwa kwamba ukifanya hivyo, ukatoa kipaumbele kwa Mungu kwanza, then mafuta yako hayatakaa yaishe, unga wako hautakaa yaishe, vitaendelea kuwapo mpaka siku mvua itakaponyesha. Maana yake nini? Kumbuka mvua inaleta utele. Mvua inapokuja watu wanapanda, wanapata mavuno. Kwa hiyo mvua maana yake ni majira ya kiuchumi yanabadilika. Wakulima wanajua hii kitu. Kwa hiyo anasema nini? Anasema nitaendelea kusupply. Mungu ataendelea kukupatia mahitaji yako, kukutana na mahitaji yako mpaka siku utakapoingia kwenye utele. Na ndio challenge ambayo Mungu anawapa watu baadhi. Si anaenda kwa huyu mama mjane kwa sababu alijua huyu mama anahitaji msaada, na ili huyu mama apate msaada Mungu anamtuma mtumishi wake kwa huyu mama. Lakini huyu mama anatakiwa ashinde kitu kimoja, ashinde hofu. Tuko sawa sawa? Haya, anasema 15, basi akaenda huyu mama akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Kwa hiyo ninachotaka kusema nini? Kama una changamoto ya fedha, kama uko messed up kwenye finances, kama finances zako ziko vurugu kabisa, anza kutoa hicho ulichonacho. Trust. Tafakari huu mstari, mwambie Mungu, nimekoroga maisha yangu, nimechezea uchumi wangu, nimeuvuruga, lakini unajua nini? Kama ulivyofanya na huyu mwanamke mjane, najua leo hii nashinda hofu yangu na kukaribisha kwa matoleo haya na kukabidhi moyo wangu, nikiamini kwamba utajionyesha mwenye nguvu katika uchumi wangu. Najua utanitunza na kunirekebishia maisha yangu mpaka siku utele utakapokuja. Alafu mkabidhi, alafu uone miujiza itakayotokea. Hautakaa ukose hela hata siku moja. Utaishi super. Mimi ndo nilianzia hivyo. Kumbuka nilikwambia nilikuwa na madeni kama umeme. That's where I started. Ndipo nilipoanzia na maisha yangu yakageuka. Kwa hiyo na wewe unaweza. Sasa baada ya kusema hayo, nadhani nimejibu hilo. Kwa hiyo unatoa wapi? Hakikisha unapeleka sehemu ambayo hawafundishi torati. Kama wanafundisha torati ni udongo wenye volkano, kwa sababu Wagalatia 1 ukianza 6 hadi 9 anasema kwamba mtu akija na injili nyingine isipokuwa hiyo tuliwaletea. Injili ipi? Injili ya neema. Ukisoma nini inaitwa, ukienda kwenye Matendo ya Mitume utaikuta hiyo. Kwenye Matendo ya Mitume nadhani ngapi, 20:24 anasema kwamba injili ya neema. Anasema mtu akija na injili nyingine isipokuwa hiyo tuliwaletea, Paulo anazungumza, anasema na alaaniwe. Anasema ijapokuwa malaika au sisi, akileta injili nyingine na alaaniwe. Kwa hiyo maana yake kama mtu anafundisha injili nyingine sio injili ya Kristo, analetea watu, kama mtu okay, ngoja niseme hivi, sehemu yenye udongo sahihi ni sehemu ambayo inafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo. Sehemu ambayo inafanya watu wawe wanafunzi wa Musa sio udongo sahihi, ni udongo wenye volkano. Hiyo ni sehemu ambayo mtumishi ameamua kukaa chini ya laana. Na kwa maana hiyo automatically ukitoa hapo, maana yake ni kwamba na wewe hela yako na mapato yako yanaingia kwenye laana. Ndio maana huwa hupati kitu. Kwa hiyo dawa nilikwambia kule nyuma, muombee mtumishi wako ageuke, aanze kufundisha watu kuwa wanafunzi wa Kristo badala ya kuwa wanafunzi wa Musa. Na mtumishi kama unanisikiliza, hiyo ndio sababu watu wako wamechapika na wewe mwenyewe umechapika, kwa sababu umeamua kuwa mwanafunzi wa Musa, ukafanya na watu wako kuwa wanafunzi wa Musa, na kwa maana hiyo wote kwa pamoja mko chini ya laana. Wagalatia 1:6-9 na Wagalatia 3:10 na Wagalatia 5:4. Wewe mwenyewe kwa utashi wako na hiari yako umeamua kukaa chini ya laana na umeingiza na watu wako chini ya laana. Ndio maana wamechoka na wewe umechoka. Namna pekee ya kutoka mtumishi, na nakupenda, I love you Lord, mwe. Namna ya kutoka ni kuachana na watu, kufanya watu kuwa wanafunzi wa Musa. Wewe mwenyewe acha kuwa mwanafunzi wa Musa, kuwa mwanafunzi wa Kristo, alafu hakikisha na washirika wako nao kuwa wanafunzi wa Kristo. Ukifanya hivyo then mnatoka kwenye laana mnaingia kwenye baraka. Kwa hiyo ndio sehemu sahihi ya kutoa matoleo yako. Hadha, sehemu sahihi ya kutoa fungu la kumi ni sehemu ambayo unalishwa kiroho, sehemu ambayo unalelewa, sehemu ambayo unajua kabisa wanakufundisha, wanakujenga, umekuwa ukikua, sehemu ambayo unajua ukiwa na changamoto ya afya, unaumwa magonjwa, wanakuhudumia, wanakusaidia. Hiyo ndio sehemu sahihi. Tuko sawa sawa? Sio unao ukae unatangatanga tu kwenye redio moja hadi redio nyingine. No, no, no. Sehemu sahihi ni ile sehemu ambayo wanakulelea kiroho. Kwa hiyo kama kanisani kwako wanakufundisha, wanakujenga, wanakuimarisha, wanakufanya unazidi kumfanania Kristo kila siku, hapo ndio sehemu sahihi ya kutoa fungu la kumi. Na nimeeleweka? Okay. Sasa nataka nije kwenye, leo ni siku yetu ya matoleo, na nilisema Jumapili iliyopita nilikuambia hivi. Tunaona kwa mfano wa Elia hapa kwamba Mungu Mwanzo alikuwa anamlisha Elia kwa kunguru. Angeweza kuendelea kumlisha Elia kwa kunguru, angeweza kusababisha kile kijito cha maji kaendelea kutoa maji. Okay, wengine okay. Si tuko kwenye Wafalme wa Kwanza 17. Sikiliza hii. Anasema hivi, basi Elia Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, mstari wa kwanza, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. 2, anasema neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. 4, itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Kwa hiyo kunguru wameamuriwa wamlishe nani? Elia. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Sasa swali nikuulize, kama Mungu aliweza kutuma kunguru wakaleta chapati na rosti asubuhi na jioni, unadhani alishindwa kusababisha maji yaendelee kutoka kwenye hichi kijito? Hakushindwa. Lakini baada ya hapo anasema neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama nimemwagiza mwanamke mjane huko akulishe. Kwa nini Mungu anamtuma Elia kwa mjane wakati Mungu alikuwa anaweza kumhudumia Elia pasipo msaada wa mtu yote? Ametumia kunguru kumtunza Elia, angeshindwa nini kuleta la maji? Pointi ni kwamba Mungu alikuwa anaona mwanamke mjane anahitaji msaada, na ili aweze kupata yule mwanamke mjane msaada, nipeleke mtumishi wangu. Huyu mama atapokuwa anamsupport, anamhudumia mtumishi wangu, itanifungulia mimi mlango wa kuweza kumhudumia huyu mama. Kwa nini? Huyu mama alikuwa kwenye hofu. Ana hofu ya nini? Hofu ya ukosefu, hofu ya kufa. Kwa hiyo Mungu anamtuma mtumishi wake aende pale ili huyu mama atakapomtii yule mtumishi na kumhudumia, awe amemfungulia Mungu mlango, Mungu aingie kwenye uchumi wake. Kwa hiyo huyu mama akaishi. Kwa hiyo Jumapili iliyopita nikakwambia Bwana Yesu ameniambia waambie nataka watu 500 watakao support vipindi vya Neema kwa partnership ya kila mwezi kwa shilingi 10,000 tu. Ukitaka kutoa zaidi fine, ukitaka kutoa kidogo fine. Na lengo lake sio kwa sababu ana shida ya hela. Lengo lake ni kwamba anataka aingie kwenye uchumi wako, anataka akutoe hapo ulipo. Kwa hiyo wewe unasema mimi sina kidogo, nikuulize wewe na huyu mama wa Sarepta nani ana hali mbaya? You see? Kwa hiyo ninapotoa mwaliko wa wewe kuja kusupport vipindi vya Neema na Kweli ni kwa sababu Mungu anataka akufikie. Sasa zingatia kitu hichi rafiki. Nilikwambia, nilikusomea kipindi kilichopita. Nikakwambia Yesu mwenyewe ambaye alikuwa ni Mungu, ukisoma Luka mlango wa 8, kuna wanawake waliokuwa wakimhudumia Yesu kwa mali zao. Yesu na wanafunzi wake walikuwa wakihudumiwa na kina Suzani, sio na kina Magdalena, sio na kina nani, kwa mali zao. Yeye ni Mungu, kwa nini asiitishe vitu supernatural vikaja? Mbona alimwambia Petro nenda kavue samaki utapata hela katika mdomo wa samaki? Kwa nini anatengeneza fursa yao mama kumhudumia? Ili Mungu ashughulike na uchumi wao awabariki. Nikakuonyesha Paulo naye na Wafilipi. Wafilipi walikuwa partners wa Paulo. Kwa nini Mungu ametengeneza mazingira? Ili kupitia wao kumsupport Paulo, Mungu aweze kukutana na mahitaji yao yote ya kila namna kila wakati. Twende kuonyesha Wafilipi. Haleluya. Si, kwa hiyo tunapokualika rafiki, maana yake ni kwamba Mungu anataka akusaidie kwenye uchumi wako. Sasa shida ni kwamba una hofu, na mbaya zaidi ibilisi amekudanganya, kwa hiyo unaogopa, unaona kama nasubiria siku nikiwa nayo nyingi ndo nitatoa. No, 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 haiendi hivyo. Hapo hapo ulipo. Wafilipi 4 15. Angalia Paulo anasema, asa nanyi pia ninyi wenyewe mnajua enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea. Zingatia, inaanza kutoa kwanza alafu ndo kupokea baadaye. Yule mama alitoa kale kamkate kwanza kwa Elia, alafu baadaye ndo akaanza kupokea supply. Kwa hiyo na Wafilipi nao wanaambia katika habari ya dini ya kutoa na kupokea. Sasa watu wengine wanataka wapokee kwanza alafu ndo watoe. Anasema ila ninyi wenyewe peke yenu. Alafu 16 anasema kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi.
Katika hesabu yenu, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. 19. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani yake Kristo Yesu. Kwa hiyo anasema, angalia 19, anasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji. Maana yake nini? Kwamba Mungu ndio aliwagusa Wafilipi ili waweze kumsapoti Paulo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuwajaza Wafilipi kila kitu anachokihitaji. Kwa hiyo anaposema kwamba waambie watu waalike, wawe partners wa vipindi vya Neema na Kweli, ni kwa sababu Mungu anataka kukujaza kila kitu unachokihitaji, lakini hawezi mpaka wewe umempa moyo wako. Na moyo wako unampaje? Unampa kwa kupitia nini? Matoleo. Kinachokuzuia wewe usiwe partner sasa hivi ni hofu. Hofu imekudanganya, imekuambia kwamba hauna, ulichonacho hakitoshi, kwa hiyo huna uwezo, na wewe umekubali kwamba hauna uwezo. Na Biblia inasema kwamba umebarikiwa kwa baraka zote za nini? Za rohoni. Na Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa maskini, wewe uwe tajiri. Unamwamini nani? Unamwamini Mungu anayesema kwamba umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni na kwamba wewe ni tajiri, ama Ibilisi kupitia hofu anayekudanganya na kuambia kwamba wewe una laana, wewe maskini? Yule unayemtii ndo unakuwa mtumwa wake. Wewe unamtii nani? Unamtii Mungu anayesema kwamba wewe ni tajiri, ama unamtii Ibilisi anayesema kwamba wewe ni maskini? Unamtii Mungu anayesema kwamba unavyo tele, ama unamtii Ibilisi anayesema kwamba hauna kitu? Kwa hiyo uamuzi ni wa kwako. Kwa hiyo rafiki, ndio maana nikakukaribisha nikasema karibu uwe partner. Unapofanya na Mungu unakuwa. Wewe jiulize swali hili. Tuko sasa hivi ni mwezi wa 5 na almost mwezi wa 6 tunaenda sasa, ama mwezi wa 6. Constantly miezi mitano mizima vipindi unasikia kila siku, na unajua wengine mnanisikiza hapa hujawahi kuchangia hata shilingi. Unadhani vipindi vinakuwaje hewani? Wao wameweza kusapoti wana nini, wewe umeshindwa, umekosa nini? Nikuache na hiyo rafiki. Kwa hiyo consider, tafadhali tafakari kusupport vipindi vya Neema na Kweli kuwa partner ni kwa hiari, kwa moyo uliochangamka. Mungu anataka afikie katika uchumi wako na aweze kusaidia. Baada ya kusema hayo, nataka tuende kwenye Waebrania 13 mstari ule wa 8. Anasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Ni yeye yule yule kwenye nini? Yeye yule yule kwa sababu katika waraka wa kwanza wa Yohana 3:8 tunasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za Ibilisi. Kwa hiyo Bwana Yesu aliharibu kazi za Ibilisi miaka 2000 iliyopita, na hata leo bado anaharibu kazi za Ibilisi, na ataendelea kuharibu kazi za Ibilisi mpaka kazi ya kumfurusha Ibilisi na washirika wake wote itakapokamilika, pale ambapo mauti itakuwa imeshindwa. Na kwa sababu kama una ugonjwa wa aina yoyote, nakwambia hivi, Yesu yuko tayari leo hii kuharibu kazi za Ibilisi katika maisha yako. Yuko tayari kuzisambaratisha, iwe katika ugonjwa, iwe katika vifungo, iwe katika umaskini, iwe katika namna yoyote ile. Leo hii ni mwisho. Kwa hiyo nataka wewe hapo ulipo, tia mkono wako kwenye kifua ama mkono wako kwenye kichwa ama kamata hicho chombo unachokisikilizia. Alafu nitaomba ili Bwana Yesu aje kwako na kuharibu hizo kazi za Ibilisi na kukufungua sasa hivi. Maana saa ya wokovu ni sasa. Siku iliyokubalika wewe kuokolewa ni sasa. Haijalishi umelala muda gani, haijalishi unaumwa kwa kiasi gani. Yesu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za Ibilisi. Leo atadhihirishwa na Roho Mtakatifu kwa kuziharibu kazi za Ibilisi katika maisha yako. Ngoja niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya ndugu ambaye ananisikiliza. Baba, natoa tamko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka kuharibika kwa kazi zote za Ibilisi katika maisha ya huyu ndugu. Natamka kufunguliwa, kuponywa, natamka kuwekwa huru katika changamoto zote katika jina la Yesu Kristo. Naamuru uzima kuanzia katika utosi mpaka katika unyayo. Naamuru uhuru katika jina la Yesu Kristo. Baba, hata fedha ambazo anazihitaji leo hii nazifungulia katika jina la Yesu Kristo katika maisha yake. Kazi anayohitaji naifungulia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtaji nafungulia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Faida naifungulia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hata yule ambaye hajui cha kufanya nafungulia ideas leo hii. Nafungulia ideas na uwezesho kupitia baraka ya Abrahamu ajue kitu cha kuweza kufanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Ninavyozungumza rafiki, kuna wengine mnasikia umeme, wengine unasikia baridi, wengine unasikia moto, wengine mnatetemeka. Huyo ni Yesu Kristo amekuja hapo, anakushughulikia. Kaa, tulia, wacha amalizie kazi yake anayofanya. Maana yake yeye ni halisi, yeye yu hai, ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Anza kama ulikuwa na matatizo katika afya, anza kujaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Jitahidi uone unaweza kufanyaje. Kama huwezi kushika vidole, shika vidole. Kama ulikuwa huwezi kusimama, simama. Kama ulikuwa huwezi kunyanyuka kutoka kitandani, nyanyuka. Anza kufanya mazoezi. Unapofanya hivyo unaachilia imani yako, na hivyo uponyaji wako na kufunguliwa kwako kunakuwa halisi. Anza kumshukuru Mungu, anza kumtukuza. Mwambie Bwana Yesu, asante kwa kuniponya, asante kwa kunifungua, asante kwa kukutana na mahitaji yangu. Anza kumshangilia, anza kumtukuza. Unapofanya namna hiyo utaona jinsi ambavyo imani yako inakamilika na yale mema yote ambayo Mungu amekusudia yanakuja katika maisha yako. Usisahau kutuandikia uko wapi na kutuambia Bwana Yesu amefanya nini kupitia maombi ya leo. Usisahau kutueleza jinsi ambavyo amekufungua. Lakini pia usisahau na kuwaambia wengine. Ni muhimu sana ushuhuda wako unapoutoa inakufanya wewe ukamilishwe katika maeneo yote. Basi mpaka hapo rafiki, tumefika mwisho. Nimekuwa na furaha kuwa na wewe wiki yote hii, na jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.
Piga simu sasa kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi kinachoitwa Dira ya Ustawi wa Mkristo. Ofa hii ni maalum kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Piga simu sasa kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu kwa nini watu wengi waliookoka wanapitia changamoto za afya, uchumi na fedha, na utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka, na pia imani yako itajengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu.